Wadau karibuni sana. Leo ninawaletea Mama Nasiri pamoja na kijana wake. Nafikiri wengi mtakuwa mmewaona katika media mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nikaona ni vyema pia nikapata time ya kuzungumza nao kuhusiana na changamoto yao na sisi tuweze kuwasaidia pale ambapo tunapoweza. Kwa hiyo Mama Nasiri, bila kupoteza muda, ni kukaribishe kwenye jukwaa hili la WanawakeLive na Joyce Kiria. Na huku pia kuna wadau ambao pengine wangependa pia kukusapoti wewe na kijana wako. Kwa kifupi kabisa, labda tuchukulie kuna mtu ambaye hajawahi kukuona kwenye hizo media. Jitambulishe wewe, mtambulishe kijana wako na utuambie una changamoto gani na unahitaji support gani.
Okay.
Yeah.
Nakushukuru Joyce Kiria, WanawakeLive. Wanawake tunaweza.
Kabisa.
Majina yangu naitwa Ikra Hassan Chomola.
Ndio.
Na changamoto ya huyu kijana ni mtoto wangu anaitwa Nasiri Ikra Chomola.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyu hapa. Wengi wanashangaa kwa nini anaitwa Nasiri Ikra Chomola. Mimi ni single mother.
Okay, kwa hiyo ulimpa majina ya kwenu.
Sasa kwa nini nimpe jina langu?
Asante sana. Nafikiri nitaiga kutoka kwako.
Wewe utapigwa. Nasir ni mtoto ana miaka 14 kwa sasa.
Ndio.
Nasir ana changamoto ya uvimbe kwenye ubongo, pia kwenye mishipa ya fahamu iliyosababisha kupata upofu.
Kwa hiyo hapo haoni.
Hapo haoni. Na wengi akiwa anaangalia wanajua labda anaona. Haoni. Haoni kabisa, yani ni kipofu tunavyosema. Kwa hiyo akafanyiwa matibabu hapa kwetu, alianzia CCBRT, tukapewa rufaa ya kwenda Mloganzila. Mloganzila akafanyiwa procedure mwezi wa 7 mwaka jana, lakini baada ya miezi kama 7 ikafeli. Tukarudi sasa Muhimbili. Muhimbili akafanyiwa procedure nyingine, kaekewa kifaa ambacho ndo hapa hii imepita hivi, imekuja mpaka hapa tumboni. Yani kuna hii pipe imewekwa, imekuja mpaka hapa tumboni kwa sababu anajaa maji kwenye ubongo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa zile vimbe zimeblock mifumo ambayo Mungu kaitengeneza. Kwa sasa anaendelea vizuri, japo kuna wakati anapoteza network. Anakuwa kuna saa anaongea vitu mwenyewe sana, mimi hata sielewi nimesemaje. Naongea na daktari akaniambia hii ubongo, mtu akipata shida kwenye ubongo, ubongo ndio injini ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo ubongo ukipata shida kuna vitu vingi vinatokea. Unaweza hata ukawa kiumbe wa ajabu.
Okay.
Unaweza ukapoteza kumbukumbu, unaweza ukapoteza macho, unaweza ukasahau, unaweza memories zikajifuta, ukawa tu mtu huko kama picha. Kwa hiyo baada sasa ya kutibiwa Moi, operation ya mwisho amefanyiwa mwezi wa 4 kama sijakosea, Muhimbili Moi. Lakini baada ya hiyo procedure kufanyika, madaktari wa Moi wamesema hapa kwao hii huduma haiwezekani kupatikana kwa sababu tatizo lake hizo vimbe ziko 5, ziko nyuma ya hapa kwenye sijui ubongo sijui ndo nini. Kwa hiyo vifaa vya kufanya hiyo procedure hawana. Kwa hiyo nikaambiwa naweza kama na uwezo nitafute namna ya kufanya. Nikajaribu kuomba rufaa, lakini nikaambiwa rufaa ina mambo mengi mno. Mpaka sasa bado nafuatilia rufaa lakini sijafanikiwa. Kwa sasa napambana na rufaa ipatikane kwa sababu inaweza ikanisaidia sana, lakini pia napambana ili mtoto apate matibabu kwa haraka kwa sababu vimbe zinavyoendelea kukua zina utaratibu wa kupasuka. Kwenye kupasuka vimbe maana yake tunazungumzia umauti. Na mimi kama mama siwezi kukubali nisubirie vitu ambavyo sijui vitakamilika lini. Kwa hiyo napambana na Watanzania na media mbalimbali na Watanzania, mashirika, watu binafsi, mtu yoyote ambaye ataona interview hizi na ambazo ameona na hii ya leo, naomba msaada.
Okay, kwa hiyo ni msaada gani hasa unaohitaji?
Msaada toka nilipoanza mapambano Joyce ni miezi 3 sasa. Mapambano hela inayotakiwa ni milioni 50. Mpaka sasa nimekamilisha leo, nimekamilisha milioni 10.
Wow, wow.
Kwenye milioni 50 imebaki milioni 40.
Yeah.
Lakini pia kingine namshukuru Mungu, kuna wafadhili ambao walijitokeza wakasema wanaweza Kugharamia tiketi kwa maana ya kwenda na kurudi mimi na mgonjwa wangu.
Hiyo ni nje ya hiyo milioni 10 ulionayo.
Hiyo ni nje ya milioni 10 nilionayo. Ni mfadhili kasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo bado hatujafika kwenye malengo.
Okay.
Bado mapambano ni makubwa.
Na umeshapita media ngapi? Nishakuona kwenye media kadhaa.
Media nimepita. Ya kwanza kabisa nilienda kwa miradi yayo, nikaenda Njia Panda, Clouds, nikaenda Global Publishers, nimeenda mara mbili.
Wow, Clouds. Wow.
Na gazeti la Mwananchi nimeenda, na leo niko kwa Joyce Kiria WanawakeLive.
Pia umeenda. WanawakeLive. Na katika hizo media, Millard, Njia Panda, Clouds, Global, Mwananchi, zote ndio umeweza kufanikisha kupata hiyo milioni 10. Wow. Ni hatua, mimi naona ni hatua kubwa Ikra.
Kubwa.
Kwanza nikupongeze sana. Mimi nimefuatilia video zako na ndio maana nilikuita. Kwanza nikutie moyo kwamba wewe ni mwanamke mpambanaji. Single mama kuambiwa kwamba kuna milioni 50 inahitajika, anakata tamaa. Wewe ni mwanamke ambaye umevaa ujasiri, umejitoa na kuona ukipambana kumtafutia mtoto wako, kupigania uhai wa mtoto. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Shukuru.
Milioni 10 ni jambo kubwa sana kwa single mama ambaye hana uwezo wa kutafuta hiyo hela peke yake. Lakini wewe kupitia Watanzania umeenda kwenye media, hujaogopa, hujaona aibu, kwa sababu pia kujitokeza kwenye media kuomba sio kitu ambacho kibinadamu mtu anapenda, lakini umeamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kijana wako. Mimi nakupongeza kwanza wewe.
Asante. Nashukuru.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Milioni 10 sio ndogo Ikra, umepambana.
Ni kweli.
Yaani wewe ni zaidi ya mwanamke, wewe ni superwoman. Nakwambia ukweli, ni superwoman. Na kama umepata milioni 10, nataka nikuhakikishie milioni 40 inapatikana.
Amina. Amina.
Inapatikana.
Amina, nashukuru. Mungu atasaidia.
So, inahitajika kwa haraka kiasi gani? Kwa sababu umechukua miezi 3 kupata milioni 10.
Nilivyo na daktari na rafiki yangu ambaye ni daktari ni wa CCBRT, ndio huwa ananisaidia mara nyingi kupata hospitali. Hospitali nilipata ni Apollo. Kwenye ile quotation ilisema tarehe 25 mwezi huu.
Mwezi wa 11. Yeah. This is November.
Mwezi huu umepita.
November na tunaimaliza.
Mtoto alikuwa anatakiwa awe ameattend hospitali.
Kwa hiyo ni haraka.
Kwa hiyo ni haraka. Na daktari ambaye anamtibu aliniambia ubongo bwana sio kama uvimbe ambao uko kwenye sehemu yoyote ya mwili. Ubongo uko kama kwenye kichumba. Kwa hiyo unavovimba unabana ule ubongo. Sawa, uvimbe una tabia kukua. Uvimbe ni kitu hai. Kwa hiyo unakuwa, ukikua, ukijaa pale ule ubongo utakosa nafasi ya kupumulia. Kwa hiyo utapasuka. Na uvimbe ni kama jipu, unaenda unakuwa unaiva mpaka unapasuka. Kwa hiyo ukipasuka issue itakuwa ni nyingine. Kwa hiyo daktari akasema tunaomba huyo mgonjwa awasilishwe hospitali haraka iwezekanavyo kwa sababu hii ni hatari.
Haraka iweze. Kwa hiyo manake hizo fedha zinahitajika haraka sana.
Iwezekanavyo. Zinahitajika kwa haraka. Ndio maana tuko nje ya muda.
Manake tuko nje ya muda sasa.
Ndio maana tuko tulianza mapambano mwezi wa 9 tarehe 25 kama sijakosea. Hiyo miezi mitatu tulikuwa tumeweka target yetu tu tumekamilisha hiyo hela. Lakini mpaka sasa leo ndio imetimia milioni 10. Bado hela haijafika.
Itafika.
Amen.
Nataka nikuhakikishie inafika.
Amen. Itafika.
Labda hii interview inaweza ikawa ya mwisho ukapata hizo hela.
Ni kweli.
Na sio kwa sababu ya yani sio kwa sababu yoyote, mimi nina imani Mungu ndio Mungu aliyefanya ukapata milioni 10 ndio anafanya leo uende ukapate milioni 40.
Ni Mungu. Amina. Nashukuru.
Watu wanakuchangia kupitia nini?
Watu wananichangia na benki account na namba ya Tigo Pesa.
Uko zote ni za kwako.
Zote ni za kwangu.
Akaunti ya benki ni ya kwako, namba ya simu ni ya kwako.
Ya kwangu. Ni ya kwangu.
Sawa. Labda una lolote? Maana yani hapa mimi nafikiri tunachohitaji ni watu wa support, ni pesa, na nisingependa kukuuliza maswali mengi zaidi.
Ni pesa.
Tayari umeshaongea sana kwenye media mbalimbali. Nafikiri watu wanaweza kwenda kwenye media ulizotaja wakaangalia interview zako. Umetaja Global, umetaja Millard, umetaja Njia Panda, Mwananchi, kote huko mtu ambaye anahitaji kujua zaidi details anaweza kwenda kuangalia zile interview.
Njia Panda.
Mimi nilichotaka hapa ni kuongeza nguvu katika hizi harakati za kutafuta hiyo fedha ili uweze kwenda kumtibu kijana wako akapate matibabu. Kwa hiyo Maana yake kwa kusema hivyo, nachotaka tuongeze hapa ni kasi ya kuchangia. Kila mmoja ambaye anaguswa basi atoe alichonacho ili tuweze kufikisha lengo la kwenda kumsaidia kijana wetu. Pesa zipo tu, lakini uhai wa mtu hauwezi kununua.
Uhai haupatikani.
Huwezi kununua. Na mimi ninaamini kabisa kwamba Watanzania watamchangia. Nimeona watu wengi sana. Kuna watu ambao wamebarikiwa kufanya hizi shughuli za kuchangishia watu. Ndio, unajua mimi pia nadili na mambo ya ukatili. Lakini kuna watu wanadili na mambo ya magonjwa tu. Na nimeona Watanzania wakichangia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninaamini pia kuna watu ambao tunaweza pia tukapata mchango wa kijana wetu. Kama wamekuwa wakichangia milioni 100, 150, watu wanaenda India kutibiwa. Bado milioni 50 sio kitu.
Sio kitu.
Kwa hiyo usife moyo, endelea kupambana na uhakika watakaoangalia haya mazungumzo yetu hapa, na wao Mungu atawagusa kwa namna moja au nyingine ili tuweze kuchangia. Na mimi ningeomba sana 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 iweze kutumia muda mfupi sana. Yaani ikiwezekana hiyo pesa leo ipatikane.
Amina.
Wadau wangu wanaonifuatilia tuko wengi.
Amina.
Kila mmoja akisema tu anatoa shilingi 10,000 katika watu sijui laki ngapi nilionao hapa. Ni story nyingine kabisa. Milioni hiyo 50 inapatikana. Kwa hiyo Ikra, usife moyo na Mungu aendelee kukupa ujasiri.
Amina, nashukuru.
Endelea kumpambania kijana wako na endelea kumwamini Mungu.
Nashukuru.
Kama ambavyo Mungu amesaidia umepata hiyo milioni 10, endelea kumwamini Mungu kwamba milioni 50 na zaidi zitakuja ili uweze kutimiza malengo ya kwenda kumsaidia mtoto.
Amina. Nashukuru.
Nasiri, unajisikiaje?
Na Najisikia vizuri, kuna saa najisikia vibaya, kichwa kinauma.
Kichwa kinauma. Okay. Hiyo hali inakuja mara kwa mara?
Inaweza nikakaa kidogo ikatokea hiyo hali. Upande wangu kichwa kinauma sana, kinasa kinapoa. Ndio inakuwa mara hizo.
Okay. Mungu atakusaidia Nasiri.
Amina.
Mungu atakusaidia. Na hata sasa ameshakusaidia. Watanzania waliokuona ni wengi. Inawezekana wengine walikuwa wanajipanga ili waweze kuchangia, na mimi ninaamini kabisa yani Mungu anaenda kukusaidia ili uweze kupata hiyo pesa uende ukatibiwe.
Amina.
Sawa mwanangu?
Amina.
Mungu atakusaidia tena kutibiwa.
Amina.
Sawa. Kwa hiyo Ikra, hizo namba utupatie sasa ili tuweze kuziweka hapa kwenye hii video watu waweze kuiona.
Namba ya akaunti sasa ndo sijui kichwani.
Kichwani hujui. Inabidi uangalie kwenye simu. Basi angalia utuandikie.
Simu yangu yenyewe ndio iko nje sasa. Kwenye zile video ya hauna?
Nafikiri tukiangalia kule tutaiona. Si unaweza tu kuifix eh? Wakati unaiedit hiyo, ikiwezekana kuanzia mwanzo hiyo namba ziwe zinatokea. Namba ya Tigo, hiyo namba yake ya simu na namba ya akaunti inatokea wakati mazungumzo yanaendelea, ili watu waweze kuendelea kuona hiyo namba.
Kwa nika
Basi hamna haja. Hamna haja. Ndugu zangu, mimi nafikiri hatuna sababu ya kuongea mambo mengi. Anachohitaji kijana wetu ni kwenda kupata matibabu. Hili tatizo limekuja kwake, sio kwamba wewe una mema mengi sana uliofanya halijaja kwako. Ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na inawezekana umeona hii video makusudi kabisa kwa sababu ni kipimo cha wewe pia kuweza kusaidia wenzako. Mimi nachoomba tu tumsaidie. Saidia. Kwa kumsaidia mtu ambaye ana tatizo unajitafutia baraka na unajiepushia na matatizo ambayo ni pengine yangekuja katika maisha yako. Mimi ndio huwa naamini hivyo. Naposaidia kitu ninaamini kabisa Mungu kuna namna atanilinda na changamoto ambazo ningeweza, ni mbegu ya kabisa. Umetumia neno zuri.
Umepanda.
Ya. Kwa hiyo jamani, tupande mbegu kwa kijana wetu Nasri apate pesa aende akatibiwe India na yeye aweze kupona, aendelee na shughuli zake. Ningependa kuona akiwa kama vijana wangu walivyo. Kila mtu hata unayetazama hapa una watoto wako wana afya nzuri, wanafurahia maisha. Hata kijana Nasri angependa awe na maisha hayo. Au kwa kifupi nikigeuza, mimi nisingependa watoto wangu wawe na changamoto kama hii, au watoto wako wewe wafikwe na changamoto kama hii. Kwa hiyo ukifikiria hivyo, maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kusaidia ndugu zetu ambao wako kwenye changamoto ili na sisi kuendelea kujilinda na changamoto mbalimbali za huku ulimwenguni. Asanteni sana, natumai kwamba hii milioni 40 inapatikana hapa sasa hivi. Yaani kwenye hii video hii ukiingia kwenye simu yako, nakwambia ukweli.
Inapatikana. Kwani tuko watu wangapi hapa?
Mm.
Inapatikana. Wewe sio unatoa milioni 40, unatoa shilingi yako 10,000, 20,000. Mimi nilichanga, sio hela nyingi, 200,000 nilituma.
Mm. Mm. Mm.
Watu wangapi tuko hapa ambao wana uwezo wa kutuma 200,000?
Mm.
Ni mbali, tungekuwa tuko mbali au tunaweza kufika mbali.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba mimi mwenyewe nimetoa ni hela ndogo. Kuna mtu anaona ni hela ndogo na ni hela ndogo kweli, lakini wewe toa kile kitu ambacho unacho.
Mm.
Una 50,000, una 100,000, una 10,000, una 1,000, una chochote ulichonacho. Lakini mimi nataka kusema wote kwa uaminifu, ukiona unaguswa na matatizo ya wenzako, basi wewe una hofu ya Mungu na we ni mtu ambaye Mungu atakubariki.
Mm. Mm. Mm.
Kama unaweza kuguswa na matatizo ya wenzako, basi Mungu anaweza kukubariki na unaweza kulindwa na wewe usipate hizo changamoto.
Mm.
Matatizo mengine tunayaepuka tu kwa kuwasaidia watu wenye changamoto.
Wengine
Thank you so much. Na imani Ikra, natarajia kusikia hela umeshapata huko India kwa kifupi.
mwenzangu na kwa amina.
Kweli kabisa nakwambia. Mimi unajua nina imani kubwa sana. Yaani mimi naamini kwamba kupitia hii video wewe unaniambia bwana niko kwenye process na tickets ziko tayari.
Mm. Tiketi nilipata mfadhili kama hivyo nilivyosema, namshukuru sana, hata sikutegemea.
Yeah. Yeah.
Lakini akanitumia message, Ikra, tiketi ya kwenda na kurudi mimi hapa nitatuma, nitakupa.
Wow, wow. Sasa unafikiri kwa nini mtu hivi tiketi ya kwenda India na kurudi shilingi ngapi Ikra?
Nimeambiwa ni milioni 1 mtu mmoja.
Ya kwenda na kurudi. Na anakupa tiketi za watu kwenda peke yake.
Kwenda peke yake. Kwenda peke yake ni milioni 1.
Kurudi kwa hiyo milioni 2.
Milioni 1. Milioni 4.
Huyo ni mtu mmoja. Kwa hiyo wawili ni milioni 4.
Mtu mmoja.
Huyo ni mtu kakwambia anakusaidia.
Sio tu hivyo, akaniambia nitakupa na hela kidogo.
Atakupa milioni 4 ya nauli za kwenda na kurudi na atakupa na hela kidogo.
Na hela kidogo.
Huyo ni ndugu yako?
Sio ndugu yangu.
Ulizaliwa naye.
Hapana.
Sasa hao wote wanaokusaidia sio lazima wawe ndugu zako. Mungu anakuletea ndugu zako.
Yeah.
Kwani mimi ndugu yako? Mimi ndugu yako? Ndio hivyo. Nataka wewe hii imani uielewe kwamba Mungu anakwenda akupi jaribu ambalo halina mlango wa kutokea.
Kwa kweli. Ni kweli.
Usione kwamba hili ni jaribu kubwa sana, hapana. Mungu alivyolileta kwako alijua utapata mlango wa kutokea.
Ni kweli.
Imekuwaje tu mimi kwanza nilisapoti, nimeshakuposti kwenye page yangu, nimeshachangia na bado niliona haitoshi.
Mm. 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 Na sio mara moja pia.
Nikasema Ikra njoo ofisini.
Na sio mara moja, ushanichangiaga tena.
Ndio. Ndio nataka kuna vitu, kuna watu Mungu anaokuandalia.
Kwa kweli nawashukuru sana.
Kwa hiyo usishangae eti milioni 40 sio hela nyingi, it's nothing mbele za Mungu.
Mm.
Hizo hela zitakuja.
Kuna saa Joyce waga namshangaga huyu Mungu wangu. Kuna wakati nafikaga nachoka kabisa mpaka naambia Mungu, fanya. Hebu fanya kazi yako. Natulia, siposti kulia kwa sababu kwanza video zenyewe zimenichosha. Kila siku unaposti unalia, mara hivi nachoka, lakini kuna saa nasema msifanye.
Ndio hivyo.
Leo siposti chochote, natafuta tu vitu vyangu na posti vya kijingajinga. Lakini naomba Ikra, naona leo posti vichekesho. Nakutumia hapo 200,000, nimekutumia 200,000, nakutumia, ananitumia risiti. Nasema huu ni Mungu aliye hai.
Ni Mungu Ikra.
Kiukweli kabisa. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yangu, kuna huyu dogo, najua ni Mungu.
Mungu aliye Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo ameumba ulimwengu ambao hatujui mwanzo wake wala mwisho wake.
Hata sijui.
Milioni 40 au 50 it's nothing.
Na wengi naamini.
Ukimwamini hizo hela zipo.
Hata hapa nilikofika
Zipo na atakuletea watu. Hata hapo ulipofika ni sehemu.
ananiambiaga nasi milioni 10 ushawahi kushika. Na mimi sasa milioni 10 kwani ni ya kwangu na wewe? Lakini si unayo kwenye akaunti yako?
Imefika, imepita, Unajua maana yake nini?
Si unayo? Mshukuru.
Hata wewe unapata imani kwamba kumbe hizi hela zinapatikana tu.
Zinapatikana.
Yeah. Kwa hiyo yuko sahihi Nasri bwana. Mama akitoka kwenye changamoto yako sasa anaenda kwenye umilionea. Unaanza kufanya biashara kubwa kubwa.
Ni kweli.
Uchukua hiyo kwa imani.
Amen.
Unajua ukiwa na imani,
Amen.
Amen.
wanasema imani inabadilisha dunia, inahamisha milima, si ndio?
Amen.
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 Yeah.
Amen.
Yaani kuwa na imani kabisa.
Imani na.
Mungu anakuletea. Wewe unafikiri watu uliokutana nao kupitia tatizo la Nasri, ungekutana nao katika mambo yako ya kawaida? Lakini kupitia hili tatizo umeletewa watu wa maana.
Kwanza kuna sehemu nimeingia sijawahi kuwaza.
Hujawahi kuwaza, eh? Ndio ujue sasa huyu mtoto kwako ni baraka.
Nauliza huyu mama ni nani? Bwana huyu mama ana hivi na hivi na hivi. Ah, kaa hapo.
Kwa hiyo hili usiliangalie kama tatizo. Hili sio tatizo. Mtoto ni baraka, amekuja kufungulia milango.
Amen.
Mtakwenda, mtapona na maisha mengine yataendelea na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Trust me.
Amen. Nashukuru.
Amen.
Haya. Nawatakia kila la heri.
Asante.
Amen.
Shukrani sana.
Amina.
WanawakeLive.